Tunakushukuru kwa ajili ya neema kubwa ulioipa nchi ya Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan.
Waangalie viongozi wanaosimamia nchi yetu. Mwenyezi Mungu, mwaka huu tumeingia katika mwaka wa uchaguzi. Ziko nchi ambazo uchaguzi umepita na hawajatulia katika nchi zao. Sisi Tanzania hakika tunaamini tutapita kama tulivyopita kwenye miaka mingine.
Niende kusema tunawashukuru sana Mkutano Mkuu Taifa, na mimi nikiwa mjumbe, kwa azimio la kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais Tanzania Bara, na pia kumpitisha mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi, na kumpitisha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kurudia kugombea tena. Wamefanya jambo kubwa sana, na sisi Simiyu kwa kauli moja tunasema tunawapongeza sana kwa kazi kubwa walioifanya, kwa utekelezaji wa ilani walioifanya katika mkoa wa Simiyu. Tunasema mitano tena. Dr. Samia mitano tena. Tumeona mambo makubwa ameyafanya katika sekta ya afya. Tukienda kwenye elimu amefanya mambo makubwa. Tukienda kwenye maji amefanya mambo makubwa. Tukienda kwenye barabara amefanya mambo makubwa. Tukienda kwenye umeme amefanya mambo makubwa. Na sisi tukasema Daktari Samia anastahili kuongezwa miaka 5 mingine ili aende kututumikia. Tunamwongeza miaka 5 kwa mkoa wa Simiyu kwa sababu yale aliyoyaanza aende akamalize.
Hiyo tunaizungumza hadharani na tunazungumza kwa uwazi. Kama kuna mtu alikuwa na ndoto za urais, shughuli imefanya nini? Nasema kama mtu alikuwa na ndoto ya urais, shughuli imefanya nini? Wangapi tunakubaliana? Nyosha mkono juu namna hii. Na ndugu mwenyekiti, lazima tukubali miaka 5 ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi aliyoifanya nyinyi wananchi ni mashahidi. Uongo kweli? Bariadi ya miaka 10 inafanana na ya sasa? Maendeleo yaliyopatikana leo yanafanana na ya sasa? Kwa hiyo lazima tumuunge mkono nani? Rais wetu.
Lakini jambo ambalo ni muhimu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, moja, hatuungi tu mkono kwa wale ambao mko mnaangalia, ulianza kusoma utekelezaji wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusoma ule utekelezaji, kuna picha nyingi pale zilipita, lakini nazungumzia kasehemu kadogo kaleli. Kwa kuna reli pale, treni zilipita, watu wakashangilia sana. Lakini kulikuwa na bwawa la Nyerere, kulikuwa na mabarabara, kulikuwa na mahospitali, kulikuwa na mazahanati. Kwa tunaunga mkono kwa sababu yale yaliyofanyika yanatosheleza kusema waendelee. Na kama kuna mtu atauliza kwa nini, muonyeshe mazahanati kule, muonyeshe mabarabara, muonyeshe maji, muonyeshe reli, muonyeshe daraja la Busisi.